Ndio wanaoenziwa. Mheshimiwa, na wewe alhamdulillah tunakushukuru. Mheshimiwa, tumekuja hapa leo wazee wote wakiwa na furaha, wanaondoka nyumbani kuna faraja, watoto wanacheka. Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu atakulipa yeye, si hatuna malipo. Mheshimiwa, ni kitendo kizuri sana ulichokifanya.
Shukurani yangu wala sina kipimo, kipimo changu akijua Mwenyezi Mungu, kwa namna ninavyoshukuru rais wangu wa Zanzibar aliyotufanyia, na nawaomba wazee wenzangu watumie njia hiyo, tumkumbuke mzee rais wetu. Sikia raha sana, maana ile kwa mtu yote hayupo aweze kunipa isipokuwa nguvu za rais wangu.
Tunakuomba Mheshimiwa, tupatiwe usafiri wa haraka. Wazazi wanaotoka pale wanapata tabu sana Mheshimiwa. Tupatiwe usafiri wa haraka, boti, na ikiwezekana basi. Kwanza nakupongeza sana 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 kwa niaba ya wenzangu wa Makongwe kuwapatia watu wa Fundo boti. Ile boti itatoa huduma za afya mle mle, na sisi tunakuomba pia.
Serikali yenu imeandaa kununua boti za visiwa vyote vidogo vidogo zinazoweza kushusha watu kwa urahisi kama hovercraft moja ya Kimakongwe, ya pili ya kisiwa Panza, ya tatu ya Fundo, ya nne ya Uvinje, ya tano kwa kuanzia ya Kokota. Ipo vile vile ya Tumbatu, sije nikasahau. Kwa hivyo sita hizi. Tuliandaa pesa kwenye bajeti ya mwaka uliopita na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji imetafuta taarifa za boti hizi duniani zilikotengenezwa, tuzilete hapa ziwasaidie ndugu zetu kwenye visiwa vidogo.